I really urge you to relax and to pay attention today.
Nitasema kwa Kiingereza, nitasema kwa Kiswahili.
I will say it in English and also in Swahili.
Punguza ujinga, upunguze hasara, maumivu na uchungu. Punguza ujinga ili upunguze hasara, maumivu na uchungu. Shrink your ignorance to shrink your losses, your pain, and your sorrows. Shrink your ignorance to shrink your losses, your pain, and your sorrows. If you can remember what I just said, kama unaweza kukumbuka nilichokisema,
If you can remember what I just said,
nataka umwambie jirani yako.
I want you to tell your neighbor.
Kama unataka kusema kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, mwambie jirani yako.
If you want to tell your friend, your neighbor in English or in Swahili, tell them this topic, this subject.
Let me look at you and find out if you got it. Shrink what?
Your ignorance in order to shrink your losses,
Uh-huh.
your pain, and your
Uh-huh.
And your sorrow.
sorrows.
Let's say one more time. Shrink.
Shrink your ignorance
Your ignorance
Uh-huh.
in order to shrink your love,
in order to shrink your losses, your
Uh-huh.
your pain,
pain,
Uh-huh.
and your sorrow.
and your sorrow.
How many of you believe that is very true?
Wangapi wenu mnaamini kwamba hii ni kweli kabisa?
Your Bible says foolishness is bound in the heart of a child,
Biblia inasema ujinga umeonekana katika moyo wa mwanadamu,
but a rod of correction shall drive it out. Fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Ignorance is one of the top enemies to everybody.
Ujinga ni adui mkubwa sana kwa kila mtu.
Kwa Kiswahili tunasema ujinga kama unavyosikia.
In Swahili we say ignorance as you hear it.
Na ujinga kwa tafsiri ya Kiswahili ni kutokujua.
Ignorance in Swahili description or definition is not understanding or not knowing.
Si mnanielewa? Ujinga ni kutokujua.
Ignorance is not knowing or not having understanding.
That is the definition.
Huo ndio definition.
Mwangalie mwenzako, mwambie wewe uko vizuri lakini una ujinga fulani ambao.
Look at your neighbor and tell your neighbor, you look good, but you have some type of ignorance in you.
Mwangalie. And if you're honest,
Na kama uko mkweli,
wewe uliyeambiwa unatakiwa useme ni kweli.
you who have been told that, you need to say, yes, it's true.
Kila mmoja na mimi nikiwemo, kuna eneo fulani nina ujinga.
Every one of us, including myself, there is an area of ignorance in us.
Kitu kimoja ninamuomba Mungu kila siku,
One thing I pray to God every single day
nisiwe mjinga kwenye kitu kitakachoniua.
is not to be ignorant for something that will kill me or finish me.
Kitu kimoja nakitamani hata kwako,
The one thing that I desire even inside of you
usiwe mjinga kwa kitu kitakachokuua.
is not to be ignorant on something that will kill you.
Nachokitamani hata kwa watoto wako,
And the same thing I desire even in your children
wasiwe wajinga kwa vitu vitakavyowaua.
is not to be ignorant on things that will kill them.
Kuna historia kubwa sana ya watu wengi ambao wamekufa kwa sababu ya ujinga.
There is a great history of so many people who have died because of ignorance.
Mpaka wengine ni wasomi,
And some of them are very educated.
lakini kulikuwa kuna eneo hawakulijua.
But there are some areas that they did not have understanding.
Kulikuwa kuna eneo walilipuuzia.
There was some area that they really ignored.
Na shetani akagundua kwamba hapa hawajui hawa.
And the devil knew that this area, these people don't know.
Niamini kabisa, shetani anatafuta kwa haraka sana mahali ulipomjinga.
I'm telling you, devil is looking very fast and quickly the area that where you are ignorant.
Anatafuta mahali usipojua, usipopajua,
He's looking for the area that you have no understanding or you are lacking something.
hapo ndipo anapita.
That's where he enters or penetrates.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I repeat, may God help us.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea kila mmoja anayesikia maneno haya katika yale maeneo yote ambayo tuna ujinga, ututumie msaada, ututoe kwenye ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Kama sitahubiri maneno mengine leo, nawaombea watu hawa, wasaidie katika maeneo wana ujinga, na mimi nisaidie katika eneo ambalo lina ujinga, ukaniondolee ujinga, ukawaondolee ujinga, ukatulinde na maumivu na machungu na hasara, kwa utukufu wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. And everybody say amen.
Amen.
Clap your hand for the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Clap your hands for the Lord. Hallelujah.
Nina mistari mingi sana
I have plenty of scriptures
ambayo ningependa kukupatia,
that I would love to give it to you.
lakini nikikupatia yote nitashindwa kuwa na muda wa kutosha
But if I give you all of them, I will not have enough time to preach.
wa kuweza kusema ninachotaka kusema.
I will not have enough time to tell you what I really want to share with you.
Kwa hiyo tutasoma mistari michache,
So we are going to read few scriptures
alafu tutaendelea tena siku nyingine.
and we'll continue some other day.
Tuanze na kitabu nimesoma tayari, lakini tuanze na Proverbs, Methali sura ya 22 mstari wa 15.
Let's start with the book of Proverbs 22:25.
Toma atanisaidia kupatafuta hapo.
And Sister Tuma is going to help us read there.
Eric Gallo atanisaidia kutafuta Mark 7:21.
And Eric is going to find Mark 7:21.
Alafu Gladys atanisaidia Proverbs 1:7.
And Gladys, Proverbs 1:7.
Pastor Nono, Proverbs 10:14.
Pastor Nunu, Proverbs 10, verse 14.
Hiyo ni mistari minne tu, lakini na mistari 10 na kidogo.
Okay, those are only 4 scriptures, but I have plenty more.
Hiyo.